Wameingia, karibuni wageni waheshimiwa, karibuni. Mi hakuna mtu alinipigia makofi, maana nimekuja na lift ya basi ya Junior Academy na nimekuja na watoto. I am preaching our season is overdue. Our breakthroughs is overdue. Yani na sio mimi peke yangu, tuko wengi hapa. Tuko wengi hapa. Wale watu tulisoma nao saa hii ndio wanapita na hizi magari makubwa. Na wengine tuliwaacha standard 7 wakakwama huko tukafika form 4. Ndio wanapeleka hizi magari makubwa by the way. Watu wengi unaona na magari hapa hawakufika form 4 kama sisi. Wengine hawana diploma kama sisi. Wengine sio professional kama sisi. Just imagine. Wengine ni malandlords na sisi bado tunang'ang'ana na rent. Hebu ona hawa wamama hawa. Wanabeba handbag ni kama wanaingia kwa ndege na wanaingia utimo. Unajua hizi handbag zenu si za kuingia ngari kama hizi, ni za kuingia kwa ndege. Unaingia British Airways ama nini Emirates Airline. Saa ile ndege iko juu 30,000 feet, kama msichana kanakaa kama malaika kanasimama, "Ladies and gentlemen, we are in the airborne 30,000 feet from the ground. In the next 6 hours we land in Dubai airport. Please, a professional pilot is in control. Please enjoy your snacks and drinks. In case of any information, let you know. Thank you." Oh, I, what? Lakini kuna mtu hapa ako na ndevu, mama mzima amezaa watoto, hajawahi kuingia ndege. Imagine. Na wale ulisoma nao wana operate in the air, in the air, in the air, in the air. Tulipomaliza mazishi, niliingia basi hiyo ya Junior Academy na my friends wakaingia ndege. Tukingojea dereva apige gari start tuende, nikapigia Philip. Philip alikuja na helicopter. Nikamwambia, "Mkubwa, nimeona umekuja na helicopter, congratulations." Akanambia, "Ngoja kidogo, tuna land Nairobi. Tuna land Nairobi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, tuna land, tuko karibu kuland, ngoja nitakupigia." Na saa hiyo ndio tunangojea dereva apige gari start tuanze safari. Tulifika hapa after midnight. Na wale nilisoma nao walifika 10 minutes baada ya mazishi kuisha. What is all this? Ni nani aliniendea? Ha? Ni nani alinilaani? Ni nani aliniroga? Maana kuna kitu hapa sio bure. Nitaenda kumvuvua pale yuko. Na siko peke yangu, tuko wengi hapa. Tuko wengi. Paulo aliuliza Wagalatia, nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Galatians chapter 3 verse 1. Nani alituroga? Maana hii si kawaida. Unabeba maskeleton ya ATM card na ina kitu. Ni mwisho wa mwezi na bado uko hustler. Ni mwisho wa mwezi na una pesa. M-Pesa ndiyo imevotiwa the best financial institution in the world, na M-Pesa yako haina kitu. In fact hata watu wengine hata saa hii mumekopa okoa njasi. Badala uweke credit ya ngiri na utembee na uongee pole pole. No. Kwani ni mimi peke yangu ninaona haya? Hebu ona ile saa mama mnaenda nyumbani. Kweli mko na mabwana, utapikia bwanako saa ngapi? Na saa hii ni saa 3. Saa 5. Ndio unaona sasa ndoa zetu zinavunjika. Sasa kama unapikia mzee saa 5, atatafuta another better option. Masponsa wengine. Unaona mwanamke mrembo kabisa na hana bwana. Na wanaume ni hao wamejaa kama njugu huko. Vifua kama simba. Na una mpaka unaingia kwa WhatsApp. I'm desperate for a man. Mpaka wengine mnajiandika kwa hapa kwa tops. Eh? If you are single, so I am. Na Bible inasema wazi, Isaiah 34:16, no single will lack a partner, says the Lord. Hii nywele zenu zinakaa kama za Mrs. Obama na una mtu. Baridi hiyo yote ya Julai umesurvive peke yako. Ai, no. Wapendwa, tunahitaji tujiulize maswali. Unajua Biblia inasema Mungu aliambia Abrahamu, Wana wa Israeli watakaa Misri miaka 400. Lakini Musa alipokuja kuwaokoa walikataa. Na maandiko inasema wakaongezwa miaka 30 on top of 400. Wana wa Israeli walitoka Misri na miaka 430. Na Mungu alikuwa amesema watatoka Misri na miaka 400. Some of us, our blessings is just overdue. Saa hii tunahitaji, sihitaji kuwa nahubiri kwa matatu saa hii, nahitaji kuwa nikihubiri kwa television. Unahitaji kusikia hii mahubiri kwa website ama kwa YouTube. Lakini hebu ona ni mashika chuma. Mzee kama mimi wa miaka 60. Vijana wadogo wadogo wadogo.
Ama nikulipie?
Eh?
Wanakulipisha?
Siumbo. Unajua nataka kulia by the way, chairman. Hii mahubiri inaniuma sana, nasikia kulia saa hii.
Umepata kufika. Mimi nakuja kanisa Kayole.
Haleluya.
Hapa nahitaji kutoa hii suti kwa hii matatu.
Asante, mubarikiwe. Imagine. Eh? Hati unafunga tai hapa.
Eh,
Unahitaji kujua unavaa suti ukienda wapi.
Na naenda nikikanyagiwa kiatu kwa gari.
Hebu kunyesha saa hii uone.
Naogopa matope.
Eh? Hebu ona na vile unakaa kama ngavana.
Imagine. Hata unaweza fikiria mimi ni kideo.
Imagine. Barikiwa. Onekaniwa.
Eh?
Asante my brother.
Haya sawa. Sasa mimi uniombee ndio tusikutane kwa hii matatu tena.
Yule Mungu eh? Amen. Hata mimi enda ukiniombea tusikutane hapa tena. Hata mimi nimechoka.
Tulikuwa tunatoa sadaka.
Lakini usikue kama Kidero kwa sababu
Sadaka tulikuwa tunatoa.
Toa, toa, toa chairman.
Haya,
Kwa sababu Kidero hatapata hii matatu.
hii siwezi enda nayo. Hii ni yako.
Oh my God. Asante, barikiwa. Na hiyo wallet isiwahi kukosa pesa. Mungu akupatie financial breakthrough.
Asante.
Kibali cha Bwana kiwe nawe.
Haya. Tukutane Kayole.
Asante, barikiwa. Karibu kwa kanisa.
Kanisani. Haya.
Pale Kayole kona. Asanteni, wacheni niwaombee kabla hamjashuka. Ningependa niachilie maombi ya nguvu, sisi sote tufunguliwe, tukabarikiwe na tupokee baraka zetu. Tuombeni. Bwana wa utukufu, unastahili kuabudiwa. Kuna watu wameguswa na neno lako, hata mimi nimeguswa Bwana. Naomba utuondolee aibu, tuondolee malaana, tuondolee miadhara, tuondolee malaana. Wale walituroka na wengine wakakufa, tunawakemea kwa jina la Yesu. Tunakataa mauchawi katika jina la Yesu.
Shindwe.
Tunawarudishia mpaka to the sender their curses and their witchcraft.
Oh yes.
Mungu tufungue na utubariki, tuondolee aibu, tuandalie meza tukule na tukunywe maadui zetu wakiona. Katika jina la Yesu tupanguse machozi na baraka zako, tupanguze machozi na miujiza yako Bwana.
Na utuondolee aibu.
Wamama walio kwa ingari wabarikiwe, wandugu mubarikiwe, kila mmoja Mungu akuinue na akuonekanie. Baba, bariki mahubiri yangu, achilia.